Kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatambulika kama Swahili Gospel pale katika Instagram, lakini pia vile vile kupitia YouTube channel yetu. Kama umesha subscribe kupitia Swahili Gospel tunakushukuru sana, lakini pia tunakuambia karibu sana katika exclusive interview. Na usipotupata pia kupitia Swahili Gospel unaweza ukapita katika upande wetu wa pili ambao unatambulika kama Star Extension. Nishukuru uongozi mzima ambao unapatikana kule nchini Norway chini ya Christian Borgen, au sio bwana eh? Nawashukuru sana, ubarikiwa ni mwingi mno. Leo niko na furaha sana kwa sababu nimepata nafasi adhimu ya kuweza kuzungumza ama kudadavua mengi sana na mtu wa Mungu ambaye ana jina kubwa sana pengine Afrika Mashariki ama naweza nikasema Afrika kwa ujumla. Anatambulika kama Mass Masilia, of course, Mass Masilia.
Mass Masilia.
Niko sawa?
Uko sawa.
Kidogo lilitelezesha, nafikiri ni wengi kidogo tunapata shida hapa.
Tanzania hawajui kusema huo jina lakini ni sawa tu.
Ni Mass Masilia, of course.
Ya, ni ngumu.
Mzee wa Ebeneza.
Mzee wa Ebeneza.
Wengi tukisema hivyo ndo nakuwa anaelewa mzee wa Ebeneza.
Okay. Yeah.
Nikupe pole na majukumu ambayo unayatumikia ya kazi ya Mungu, lakini pia vile vile hongera kwa sababu ni ubarikio, lakini pia vile vile nikupe pole ya safari ya kutoka ulipotoka mpaka kufika hapa nchini Tanzania. Unaonaje hali ya hewa, lakini pia vile vile toka umefika, ukarimu wetu na mapokezi kwa ujumla, show uliyofanya jana na yote?
Tanzania ni kuzuri sana, nimekupenda. Watu ni wakarimu, wazuri, wanajua kuongea, kukaribisha watu. Yaani nimefurahia sana. Nimesikia ni kama ninge siku zangu zingerefushwa, nikae kae zaidi, lakini narudi kesho tu.
Watanzania wanajua tunajua kuongea kwa maana ipi? Kwa sababu mimi nafahamu huku pia tunasemaga Wakongomani wanaongea, Wakongomani bala. Wewe unasema Waswahili tunajua kuongea kwa how?
Okay, Waswahili wanaongea vizuri. Hamjajifunza kuongea na ukali. Unajua Wakongo sisi tunaongea utafikiri tunapigana, utafikiri ni vita. Hey, lakini Watanzania wanaongea polepole tu. Amekasirika lakini ako polepole, hana shida. Si lakini si Wakongo unaongea vizuri, haujakasirika, lakini mtu anakuocha anafikiri ni vita inaendelea. So nimefurahia hiyo hali yenu ya hata kama mtu amekasirika lakini anakuongelesha tu, bro, si ungefanya hivi, ungefanya hivi.
Hii Wakongo kuongea kwa style hiyo inamaanisha inasababishwa na nini? Ni kutokana na hali halisi ya maisha machafuko ambayo yanaendelea kule ama ni nini?
Okay. Okay, nafurahi. Nafikiri jambo la kwanza ni lugha yetu inaruhusu hivyo. Matamko ya lugha yani unajua Kiswahili ni inaenda polepole, lakini Lingala iko hapa, iko hai. Yeah? Kiswahili unauliza mtu shikamo, anakuambia marahaba. Lakini Lingala unamuuliza mbote. Yaani unaona ni kama ni vita tayari, unaona.
Mbote ndo maana shikamoo.
Hiyo hii mbote ama sango nini? Malamu. Alafu ya pili pia inawezekana nchi yetu hakuna, unajua vile, unajua nchi yetu saa hizi ni vita kwa vita. Hiyo sauti, milio ya masasi pa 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 pa, watu wanakuwa ni kama ni pressure. So akiongea hivyo unamuelewa tu. Sometime ni hiyo milipuko milipuko ya kila saa na machafuko. So tunaomba Mungu atusaidie pia sisi kwetu kutulie. Unajua mwingine ikitulia watu pia wanatulia. Na mwingine ukiwa machafuko, milipuko, watu wanaenda na hiyo hali. So unaona mkongomana anaongea unafikiri anakutusi, unafikiri anakupiga, kumbe ako tu katika hali nzuri. Wengine wanazaliwa kwa vita maana toka atoke tumboni mwa mama yake anasikia tu ni malipuko pa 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 pa. You see? So huyo mtu anakomaa, yani akili yake inakaa marisasi tu. Na hata kuongea kwake inakaa ni tough, vitu kama hizo.
Turudishe nyuma kidogo, pengine labda tunaweza pia tukapita na hapo ambapo umepagusia sasa hivi. Kuna watu pengine saizi labda ni mara ya kwanza kukuona, lakini wanasikia kazi zako, watu wanakuona. Kuna watu wanahitaji kufahamu.
Mimi naitwa Mass Masilia, ukienda YouTube unaandika Mass Masilia utanipata. Nimefanya nyimbo songs kadhaa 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 kadhaa. Sasa mojawapo wa hizo nyimbo kuna Ebeneza za Masilia inakuja, Wakutubariki inakuja, Naja Kwako by Mass Masilia inakuja direct. So Tuko huko Instagram, tuko YouTube, tuko kwa hizo masiti nyingi sana. Kwa hiyo tuko huko kabisa, na mimi ni Mkongomani kama vile tulivyoanza kusema. Mimi ni Mkongomani, nimezaliwa Kongo. Sana sana watu wanajua Bukavu, haujui Bukavu ni east ya Kongo, karibu na Rwanda huko. So Bukavu, Goma, sisi tumezaliwa hiyo side. Kwa hiyo tumekomaa hapo na nimeanza gospel kitambo sana. Nimeanza muziki kitambo, kitambo sana kabisa. Imechukua muda ndio tufike hapa. Kweli Mungu ni Ebeneza.
Tuzungumzie kidogo kwenye maisha ya makuzi yako ndani ya familia. Ni umetokea katika maisha gani? Maisha bora ama maisha ya kuhaswa? Ni familia zetu hizi za maisha ya kawaida.
Yaani maisha mabovu mpaka sijui nasema mabovu ya aina gani. Yaani ni maisha ambapo siwezi tamani, yani siwezi nikatamani nikarudie maisha ya vile. Mungu ni mwema tu bro. Yaani ni mengi sana naweza nikaeleza mpaka utashindwa. Yaani hiyo ni hiyo maisha ya kukula ugali na chumvi. Na saa zingine mwenye anaikula, mwenye anaipata ndio ana survive. Utaitoa wapi? Lakini Mungu ni wa rehema kweli. Mungu ni Ebeneza, hajawahi tupa walio wake. Ndio maana tunamshika huyu Mungu. Tunaendelea na yeye kwa sababu tukikumbuka mahali ametutoa kweli, hakuna mtu kuna ruhusa ya kuniambia oh, achana na Mungu. Huyu Mungu ametoa mbali sana tena sana tena sana tena sana.
Umegusia kidogo maisha ya machafuko kwa kule nchini kwenu Kongo, au sio bwana? Na sisi wote ni mashuhuda, tunaona yanayoendelea kule. Wewe ni moja kati ya familia ambazo zimeshawahi kupitia katika kidogo kwenye kuguswa na hayo machafuko, labda pengine kipindi cha makuzi yako.
Yeah, of course, lazima. Unajua hapa Tanzania nzima ukiwa na vita sasa, si familia zitaguswa guswa tu, ni lazima. Kama haujapoteza mtoto wa shangazi utapoteza wa mjomba. Kama hujapoteza wa mjomba utapoteza wenu wa damu. Kama hujapoteza wenu, yani vita lazima iguse. Lazima iguse familia man. So vita ni mbaya sana, mbaya sana. Mungu atusaidie Kongo na sisi tuone kama tutapata hata basi miaka inayobaki before Yesu Kristo akuje. Wakongomani wapate at least miaka fulani waishi vizuri. Juu Kongo bila vita man, acha nikwambie ni paradiso. Kama unasikiaga paradiso ni Kongo bila vita. Kongo ikiwa bila vita utawahi ona mkongomani akienda huku. Wengi naona ni marefugee wanaenda, wengine Kenya, wengine wako hapa Tanzania, wengine wako huku, ni kukimbia vita tu. Yaani mkongomani hajawahi kuwa na amani kweli. Na maombi yetu ni kwamba na sisi Mungu atupatie hiyo muda tufurahie nchi yetu bwana. Tuifurahie. Furahie kama wengine, kama Watanzania na nyinyi mnasikia vizuri. Lakini sasa shida yetu ni hiyo mali. Yaani Mungu ameachilia karibu kila kitu kama mali na madini ameyaweka huko. Sasa basi ndio shida hiyo, Mungu atusaidie. Kikuwa msichana mrembo manake utatamanika na kila mwanaume. So ni Mungu tu akusaidie sasa. Sasa ukiwa na mali mingi, wezi wote watakuwa macho kwako. So shida yetu ni hiyo. Nchi yetu inaumbwa vizuri, iko na hewa nzuri, iko na mali nyingi. So ndio iachiliwe kabisa ili amani iwepo. Inagharimu mkono wa Mungu. Sababu hata nchi jirani, nchi za mbali, wote wanaangalia tu Kongo, Kongo, Kongo. Ndio maana tunateseka, vita kabisa na iko tu.
Okay, tueleze kidogo safari yako hadi kuja kuingia katika safari ya muziki wa gospel. Kidogo tu kwa ufupi hadi unakuja kuingia na kujitambua kwamba sasa okay, mimi ni Mass Masilia.
Nilikuwa nimeshasema hapo mwanzoni ya kwamba nimetoka mbali na nilianza muziki kitambo sana, lakini nimekuja kujijua kama Mass Masilia ndio upate forms. Unajua kwanza kuna challenges kwa industry, music industry, kuna challenge, kuna steps. Mwanzoni kwanza unakuwa hujielewi, unafanya muziki ni kama ufanyi, unaimba watu wanasikia ni kama hawasikii. Unaona?
So hizo ni challenges unaanzia. Ukitoka hapo watu wanaanza kuelewa kidogo, mdogo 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 mdogo, au jamaa ndogo anaimba vizuri, dogo anaimba, unaona inaendaka. Lakini inaendaka hivyo, lakini inachukua muda ndio kuja kuelewa, upate jina wakujue fulani huyu. Aha. Challenges ni nyingi my dear, nyingi zenye nikianza eleza kwa microphone hata hatutamaliza interview saa hizi, lakini ni nyingi kwa jumla. Na hivi nimejielewa sasa, juzi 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 hapa nimeelewa, kweli hapa ni sawa. Sasa mimi ni Mass Masilia. Juzi juzi tu, sio mbali. Kwa hiyo
Ulielewaje juzi juzi? Ulielewaje?
unajua sasa jina inaenda na mafanikio pia. Wakati Mungu anakupea jina, anakupea pia mafanikio. So wakati mafanikio inaenda pia na kujulikana, kuitwa, kualikwa. Sasa ukishaona Capital City wanaanza kualika, Kenya unaalikwa, kina presidents wanakualika, maraisi. Kinshasa unaalikwa, Dar es Salaam hapa tuko sasa hivi unaalikwa. Hiyo ni capital city.
Takriban kama mialiko ya marais wangapi ambayo hadi sasa hivi umeshaipokea?
Mimi rais wa Kenya Ruto akiapishwa alinitafuta kupitia nyimbo ya Ebeneza, sababu kampeni yote walikuwa wanafanya challenge ya hiyo wimbo, walifikiria hatutafika. So TikTok imejaa, karibu TikTok yote imejaa tu challenges za President Ruto, wakati walikuwa wanagombania hapo na Raila. Unaona hata Raila naye ametumia zingine. So wakati anaapishwa sasa kwenye stadium akasema nataka huyu mtu mwenye aliimba huu wimbo akuje. Lakini hiyo time unajua nilikuwa Kongo hapo, passport yangu ilikuwa ime expire, nilikuwa natafuta nyingine. So akamwambia huyu mtu anatafuta passport na ilikuwa emergently. Kwa hiyo akasema basi wasa asikuze, lakini next meeting nimpate akue. So ndio hivyo. Lakini after that nikapata passport. Sasa nikaenda Kinshasa huko kwetu, nikakutanana na waimbaji wakubwa kama Frere Patrice, Thomas Lokofe, wale wote wa Kinshasa, waimbaji wakubwa sana, tukakuwa marafiki. Tukaenda Lubumbashi tukafanya crusade kubwa sana na nikafurahia kupanda hiyo level. Unajua ukianza kukutana na wakubwa maana yake Mungu amekuketisha nao tayari. Ukianza kukutana na wafalme maana yake Mungu ametimiza ahadi, kwa sababu Biblia inasema ndawaketisha na wafalme. So nikaona ndoto yangu imeanza kutimia. Mpaka saa hizi nazunguka Burundi, Rwanda, niko Dar es Salaam saa hizi, Kenya, naenda hizo mataifa. So nimekuwa international. Hiyo tayari lazima nijue hapa kuna mambo Mungu anafanya. Alafu ukialikwa international hivyo lazima pesa ionekane sasa.
Kwa hivyo kibunda sasa hivi kipo, uongo si mbaya.
Pesa lazima ukule, si jina peke yake. Kuna watu wengi wako na jina lakini kupata pesa ni chapter nyingine. Unaweza kuwa na jina lakini kama hujaanza pata pesa ni ngumu. Na ukianza pata hizo show za international sasa unaanza kujipata. Saa hizi at least nimefika mahali ambapo naweza kumjengea mama yangu nyumba ya etage. Unajua etage? Building kama hizi. Magorofa mnaitaje hapa Tanzania, Dar es Salaam? Basi. Unaona sasa tulikuwa na nyumba nyingine hapo inakaa fani man. Unaona? So nimefika mahali naweza kumjengea mama yangu nyumba mzuri. Fika mahali naweza kununua parcel, unajua parcel mbili tatu, parcel ni shamba hii. Eneo, mnaita eneo hapa Dar es Salaam. Na sina moja ama mbili Kongo. Niko na nyumba hapo Kampala, magari ziko. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu, maisha ambayo ningekueleza nilitoka wapi man.
Hebu nitajie aina, hebu nitajie kwanza aina ya magari matatu ambayo uko nayo ya thamani sana.
Ungetaka kusikia. Mimi shida yangu si gari ya thamani, shida yangu ni gari. Nikitoka mahali babangu akununua gari, mamangu akununua gari, ndugu zangu, nikipata hata Noah man, kama ni mpya Noah tu Voxy, naenda nayo kwenye mikutano, nasikia ni baraka, heshima. Lakini niko na Noah Vox hapo Uganda, niko pia na gari inaitwa, sijui huko mnaita gari gani, GDI mnaita aje? Simjui sasa, sijui na GDI ni Jeep. Okay.
Alors, ni magari ambayo nimepata kwa huduma, si kwa biashara. Sababu ukipata kwa huduma wa wimbo, hata baisikeli, man, wewe ni mwanaume. Watu wanapigania hii wimbo, hizi nyimbo hizi. Hata fare ya kutoka mahali unaenda kuimba na kurudi, kuna wakati ilikuwa ni ngumu hivi kupata. Unamaliza imba, pastor anakuambia bye, hakuna hata fare. So wakati wengine wanajitafuta ili wapate hata baisikeli, wewe unanunua Noah Vox kwa huduma, unanunua Jeep. Hiyo si ni jambo la kushukuru Mungu? Kwa hiyo nimeshukuru mahali Mungu amenifikisha hapa.
Okay, tuzungumzie hapo hapo kwenye vitu vya thamani. Sisi kiukweli kwa huku kwetu Tanzania, tukimsikia huyu ni from Congo, tunajua kabisa huyu mtu yani kwenye mavazi, yani lazima atakuwa ametia hela nyingi sana kwenye mavazi, macheni na vitu kama hivyo. Niambie swala hili kwako wewe liko vipi, utamaduni huu wa kuinvest katika vitu kama mavazi, vitu kama ming'ao ya mwilini, vitu kama saa, cheni na vitu vinginevyo?
Yaani mimi ni responsible man. Niko na familia kubwa, niko na mke mmoja mrembo sana na watoto wanne. Hao watoto niko na jukumu ya kuwakuza wasome ili kesho wawe watu. So siwezi kujiweka katika hiyo maisha ya kuvaa ma bling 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 vitu vitu, alafu mwisho wa siku nadaiwa pesa ya kulipia watoto shule. Naenda maisha ni polepole. Na Mungu anapenda watu ambao ni ma responsible. Mara nyingi sana utakutana watu wenye wanavaa hizo vitu. Ukivaa hizo vitu na watoto wako waende shule, utakuwa umekosea kweli. Unavaa gold kwenye mkono ya dola tuseme dola 1000. Alafu mtoto anamfukuza shule. Wewe si responsible. Lakini kama watoto wako sawa shule, nyumba ziko sawa, kila kitu kiko sawa, kuzivaa ni sawa, ni kawaida. Ni sawa. Lakini sasa mimi kimimi sijajifeel kabisa kama naweza. Unajua ina depend pia na mtu. Kuna wale watu wanapenda kuvaa hivyo, miwani, kila kitu wanaweka bling, lakini mimi nakaa napenda sana kuwa simple. Kae tu hivyo. Hata sitaki watu wajui kwamba nina vitu, sitaki kuonekana hivyo. Although kuna wengine wanataka waone mimi niko hivi, wanaweza vaa hizo chain, lakini mimi kwangu na ni sawa tu kama uko naye. Lakini mimi kwangu nataka kukaa simple.
Okay, fine. Tuzungumzie kazi ambayo unaifanya, kazi ambayo unaitumikia, wito wa Mungu, kipawa hiki ambacho umekabidhiwa. Kwa kule Kongo, mbali na machafuko, lakini tunaona mnazidi kuscore, mnazidi kupambana kweli kweli. Tanzania hapo umekuja, hii ni mara ngapi kwanza?
Nimekuja Tanzania mara tatu, lakini mara kwanza nilikuja mahali kunaitwa Musoma. Kuna mahali huko kwa kina Nyerere huko. Niliitwa huko. Nilienda mahali kunaitwa Arusha. Sasa hii ni mara yangu ya kwanza nimefika Dar es Salaam. So ni mara tatu nimekuja Tanzania, lakini mikoa tatu tofauti. Yeah.
Umekutana na wasanii wa Tanzania wa gospel wenzako tofauti tofauti katika hizo mara tatu ambazo umekuja ukiunganisha na leo?
Yeah, nimekutana na kina Upendo Nkone, mama wazuri, nimekutana kina Ambwene Musonge, nimekutana na kina wengi, Mwangira, exactly. Rafiki yangu sana, eh? Kina Jennifer tumekutana nao, hata tumekuwa nao hapa kwenye hii promotion ya Msama. So imekuwa baraka sana.
Okay, niambie mazungumzo yako baina yako wewe na wao. Mmekutana for the first time, unakutana nao, si ndio?
Wanakujaga Kongo.
Okay.
Kama kina Upendo Nkone wale, sasa wale si ni wadada wa Kikongomani wale, si mtu achie wale.
Acha masiala bana.
Upendo Nkone yeye sasa anaongea mpaka French. Wewe unasema
Upendo Nkone ni Mkigoma yule.
Tunamuitaka Kongo kila wakati, anakuja huku kwa yeah. Tunampenda sana. Tunawapenda Watanzania waimbaji sana sana. Unajua huko kwetu Kongo tunasikiza, tukitaka kuweka nyimbo za Kiswahili tunaweka za Watanzania peke yake, sababu tunaamini Watanzania wana Swahili nzuri sanifu, alafu tukijifunza hiyo Swahili tunakuwa tunajua. So tunapenda kusikiza nyimbo za Tanzania sana tena sana.
Inalipa nyimbo ya Kiswahili, nyimbo ya gospel ukiandika kwa Kiswahili ukiwa ni Mkongo kwa kule Kongo inalipa sana kuliko ukiandika Kilingala.
Ina depend na area ambayo unakaa. Unajua kuanzia hii east ya Kongo wanaongea Kiswahili.
Goma, Bukavu, Uvira, hao wote wako kando na Rwanda hapa, karibu na huku wanaongea Kiswahili. Lakini ukienda huko Kinshasa sasa ndo Lingala. Na ni dunia kubwa, ni mahali pakubwa huko. Huku kwetu ukiimba Lingala sasa East wanakusikiza, lakini wachache. Ukiimba Kiswahili unapata unafunguka zaidi, kwa sababu watakusikia Rwanda, watakusikia Burundi, watakusikia Uganda kidogo, watakusikia Kenya, watakusikia Tanzania. Sasa dunia inakuwa kubwa kwa mwanamuziki kuliko kufanya Lingala. Lingala itakuwa ni wa Kinshasa peke yao, lakini Kiswahili utapata nchi kadhaa. So sisi huku kwetu East ya Congo tuna prefer kuimba Kiswahili sababu tunaona sasa nimealikwa Dar es Salaam sababu wanasikiza nyimbo zangu. Nimeimba Kiswahili. Ningeimba Lingala wangejaribu anaimba nini, anasema nini? Ya vitu kama hizo.
Nieleze kwa jinsi ambavyo umeona utamaduni wa ushirikiano kwa wasanii wa gospel wa Tanzania, jinsi ambavyo ulivyoona maisha yao, jinsi wanavyoishi backstage kule, kitu gani ambacho, moment gani ambazo unazikumbuka sana, kitu gani ambacho labda ulizungumza na msanii yoyote wa gospel ukasema kwamba la bwana, kile nakikumbuka sana nimeondoka nacho?
Mimi nimefurahia sana. Ni wakarimu, wako simple. Yaani hawajifanyifanyi. Wametukaribisha vizuri, wametupokea vizuri sana. Unaona saa zingine haya maisha ya TV yanadanganya watu. Saa zingine mara nyingi mnatuona kwenye TV mnafikiri ama hawa ni wauni ama hawa ni watu wa maringo sana, hawa watu hawataki kuongelesha, vitu kama hizo. Lakini ukiona mtu live ndo unaelewa zaidi. Ah, huyu mtu kumbe ni simple. Ah, kumbe ni pastor. Ah, kumbe ni mtu mzuri. So hata wengi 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 wachache nimewakutana nao, lakini wengi nilikuwa nawaona kwenye TV, labda nawafikiria huyu ndugu sijui anaweza kaongea vizuri ama vipi, lakini nilipokutana nao wote nimeona karibu wote wa Tanzania ni wasanii wazuri, wanatangaza Mungu, hawana maringo, wanaongea simple. So ni jambo nzuri. Nimeongea karibu na wote, tumepiga story, tumecheka, tumefurahi, yani tumefurahia. Na jambo moja naweza nikakumbuka walifanya nzuri kwa macho yangu, wote waliperform vizuri.
Hilo ndo moja kubwa ambalo unalikumbuka.
Yani hakuna mtu ambaye tulisema huyu anaimba vibaya, mbona hajaimba? Hayo kila mtu akipanda kweli. Na namshukuru pia Msama Promotion, big up, big up, big up.
Performance ya nani ambayo imekukaa sana kwenye kichwa chako, mbali na performance yako, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kitu chake. Chako hiki lazima kitakuwa cha kwanza, lakini kuna kile second ambacho nasema kwamba da, yule jamaa jana alifanya kitu kikubwa sana pale.
Nikisema kuna mtu alifanya kitu kikubwa zaidi ya mwingine nakuwa nimekudanganya. Sababu
Performance ambayo ilikuwa tofauti kidogo, uliona hiki kitu cha tofauti, inawezekana sio kubwa, kile ilikuwa tofauti, tufunguke tu.
kila mtu aliingia kwenye area yake na akafanya vizuri kwenye, unajua kwa usanii sisi wote hatupige mahali pamoja, ndio shida hii. Kama tungekuwa tunagonga mahali pamoja, sasa hapo tunaweza kubalance. Lakini Mungu ni mkubwa, kila mtu anampatia agonge mahali pake. As in, ni kama vita fulani hivi tunapigana na giants, Goliath. Alafu Mungu anakuambia wewe utapiga mguu, Upendo Nkone anapiga mkono, Ambwene anapiga kichwa, mwingine. So unaona kila mtu anagonga area yake ili kwamba tuangushe nani? Adui. So kila mtu akigonga mkono na mkono inaanguka, ule amefanya vizuri. Mwenye aligonga kichwa, kichwa kikatika, amefanya vizuri. Mwenye aligonga kiuno, kiuno. So siwezi compare wa mkono na mguu, ni vigumu. So mwenye alifanya vizuri, mwenye alifaulu mission, na wote kulingana na mimi walifaulu kabisa.
Okay, fine. Mimi naamini kabisa hiyo nyinyi ni wajanja sana. Unajua wasanii wanakuwaga ni wajanja wajanja sana. Yaani hii safari moja inaweza ikawa imezaa na matunda mengine zaidi. Jana pale kuna kitu gani ambacho utakuwa umekitengeneza, labda pengine ni connection ama kuna inawezekana kuna hata kuna idea collab ukawa umeipata pale. Pengine kuna mtu ulimfikiria afu ukaona da, leo nimempata.
Kolabo. Unajua kwanza kolabo ni Mungu anapanga mazee. Kolabo haikuangi physically peke yake. Unajua watu wanachukulia kolabo. Sisi kwetu tunachukulia kolabo kiroho na kimwili, si kimwili peke yake. Yaani ndio ufanye kolabo na msanii yoyote yule, lazima pia Mungu awe ameruhusu. Sababu watu tunakutana tu hivi lakini hatujuane zaidi. Kuna wengine tunawajua kwa nje lakini kwa ndani hujui ni nani. So ukifanya kolabo na mtu, taka sana pia kujua undani wa huyo mtu ni nani. Sababu amfanye kolabo kwa mwili tu lakini kwa roho pia.
So lazima kwanza roho ziwe zimeingiana, mmepatana, Mungu moja, kila kitu ndo mfanye collab. Na hiyo collab inafika wakati Mungu anaipanga. Inajileta peke yake. Na wakati inajileta, ukiitaka haiwi ngumu, inakuwa rahisi sababu Mungu ameshaitengenezea njia. Kwa hiyo sikubaliane sana na hao watu wa kupigana sana ili ufanye collab kama Mungu haja set hiyo siku.
Lakini wapo ambao unaona inawezekana kufanya nao kazi.
Yeah.
Like
Hey, kina Upendo Nkone ni wamama wazuri.
Nafasi ya kwanza inaweza kaa kwa Upendo Nkone kama
Upendo Nkone ni unajua kwanza mimi ni rafiki yangu kwanza, ni mama mzuri, anaongea vizuri, ana maringo, ni pasta pasta, yani Yeah, obvious.
Kuna wengine wana maringo.
Unajua karama ya nyimbo haikosi maringo bwana. Lakini siwezi kujudge wa mtu mwenye sijaongea naye. Naongea kuhusu
Hii ni huduma, lakini inakuwaje mtu anakuwa na
Naongea kuhusu Upendo Nkone kwa sababu tuko karibu na yeye, so namsikia zaidi. Nilimsikia anaongea vizuri, ako simple. Lakini vile niliona wengine wako simple tu. Hata kama tujaongea muda mrefu, lakini kadogo tu naona pia yeye ako sawa. So si Upendo Nkone peke yake, wako wengi. Kina Ambwene wote ni watu tunapenda, kina Christophe Mwahangila rafiki yangu tunawapenda wote. Unaona? Na tumepanga collab, tutazifanya kweli. Tutazigonga. Tunapiga Ziko zinakuja, msingojee.
Zipo zinakuja.
Tena si moja. Mimi hata naweza taka nikapiga na wote collab.
Ile ya Upendo Nkone kama naiona hivi.
Hiyo Upendo Nkone hiyo inakuja hiyo kwanza hiyo haraka sana.
Hiyo itakuwa balaa.
Hiyo inakuja.
Sawa sawa.
Eh.
Asifiwe.